Augusto, na wakati huo kulikuwa na mtawala aliyeitwa Kirenio, alikuwa liwali wa Shamu. Luka aliweka ushahidi huu kuthibitisha kwamba tukio la kuzaliwa kwa Yesu ni tukio halisi ambalo lilitokea wakati huo ulikuwa wakati wa sensa. Katika Injili ya Luka na vitabu vingine katika Biblia vinatusaidia kuelewa kuwa sensa ilianza zamani. Mwaka aliozaliwa Yesu ulikuwa ni mwaka wa sensa. Kila mtu alitakiwa kwenda kujiandikisha kwenye mji wao. Yusufu ambaye alikuwa na mchumba wake Mariamu, iliwapasa yeye na Mariamu kusafiri kutoka Nazareti ya Galilaya hadi kwenye mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo wa nyumba ya Daudi. Tunasoma kwamba wakati huo Mariamu alikuwa mjamzito, lakini kutokana na umuhimu wa sensa ilibidi wasafiri tu. Sensa imeelezwa katika maandiko matakatifu, yani Biblia, kwamba ilikuwapo tangu zamani za kale na siyo jambo geni. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho kufanyika nchini ni ile ya mwaka 2012. Maana ya sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao na elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Takwimu hizi za msingi zinaweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi yakiwemo makundi maalum, uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee. Hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Muda mfupi baada ya safari ya Waisraeli kutoka Misri, Mungu alimwambia Musa kuhesabu watu kwa kabila ili kujua idadi ya watu. Kitabu chenyewe kimeitwa jina hili la Hesabu kwa sababu katika kitabu hiki sura ya kwanza tu tunasoma kwamba ilifanyika hesabu ya watu, yaani sensa, na idadi yao iliyopatikana ilikuwa 603,550. Baadaye katika Hesabu sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunasoma tena kwamba Waisraeli walipoingia katika nchi ya ahadi, sensa ya pili ilichukuliwa tena na wakapatikana 601,730. Kwa nini nimeona tutafakari neno la Mungu kuhusu sensa? Katika kizazi hiki chenye watu wengi na wenye fikra, misimamo, itikadi na imani tofauti tofauti, kunaweza kutokea watu wenye msimamo na imani tofauti juu ya sensa. Biblia inatupatia maelekezo kuwa sensa ni jambo la zamani. Hata Mungu alimwagiza Musa kufanya hesabu ya watu. Watu wasiogope, bali wajitokeze na kuandikishwa na watoe ushirikiano kwa kujibu na kutoa taarifa sahihi kwa maswali yote watakayoulizwa. Tusijifiche wala kuwaficha wengine, kwa mfano walemavu na kadhalika. Tukijua kwamba kuficha taarifa au kueleza uongo au kudanganya si makosa tu, bali pia ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu kama dhambi nyingine. Sensa ina nia na makusudi mema kutusaidia katika mipango mbalimbali inayotuhusu ili sisi wenyewe. Inatutaka kila mmoja kuorodheshwa ili jina lake liwe kwenye kitabu cha sensa cha taifa. Napenda lakini nizungumze jambo la pili. Neno la Mungu linatufundisha pia, pamoja na majina yetu kuandikwa duniani kwenye vitabu vya duniani, yanapaswa pia kuandikwa mbinguni. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 20b tunasoma hivi: bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Mungu linatukumbusha pia kujiandikisha katika kitabu cha uzima wa milele. Kujiandikisha katika kitabu cha uzima wa milele ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo.
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 12b tunasoma kwamba mbinguni kuna vitabu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa kwa vile vitabu sawasawa na matendo yao. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la moto. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji na unayenisikiliza sasa, bila kujali kuwa wewe ni Mkristo au wewe sio Mkristo, neno la leo ambalo umesikia linatukumbusha sote kujiandaa kwamba tarehe 23 Agosti 2022 tushiriki katika zoezi la sensa itakayofanyika katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia tusisahau pia kwamba majina yetu yanapaswa kuandikwa kwenye kitabu cha uzima kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa ajili hiyo, kama hivi ambavyo usipoandikishwa kwenye sensa ya taifa jina lako halitakuwemo, na pia kama hutaandikwa kwenye kitabu cha uzima jina lako halitakuwemo kwenye kitabu cha mbinguni. Maana neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kama hujamwamini Yesu Kristo na unataka kumwamini leo, sema sala hii na ufuatane nami. Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako, ninaamini, naomba jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Kwa kuwa umeamini, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kwa msaada zaidi, tafuta kanisa lililo karibu ambalo ni mwanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania ili kuendelea kupata mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.